Ulimwengu ni wa ajabu sana. Ukiona vumbi juu ya Qur'an tukufu iliyopo nyumbani kwako, basi ililie nafsi yako na uihurumie. Hakika atakaiacha kuisoma Qur'ani kwa muda wa siku 3 bila udhuru wowote, ataitwa kuwa ni mtu aliyeihama Qur'an tukufu. Mpira unatazama dakika 90, filamu au movie unatazama dakika 130, lakini swala dakika 5 tu na huswali. Kumbuka, dakika 5 tu za swala kila siku zinakupa pepo ya milele. Na vitu vya dakika nyingi kama movie dakika 130 bila faida yoyote ya akhera wala dunia inaweza kukupa moto wa milele. WhatsApp yako una marafiki 300, Facebook unao 500, kwenye raha na neema unao marafiki zaidi ya 50, lakini katika shida una rafiki mmoja tu. Na wakati wa mauti yako katika jeneza lako unao ndugu zako tu, na kaburini uko peke yako. Usishangae, hayo ndiyo maisha. Hakika halikusaidii jambo lolote isipokuwa swala yako. Tafakari ndugu yangu, majeneza yanafuatana kila siku, vifo baada ya vifo, na habari za mauti ni kama vile thunderbolt, yani radi. Utasikia fulani kapata ajali ya gari kafariki, fulani mwingine anaumwa mara kafariki, na mwingine alikuwa akitembea njiani mara ghafla akaanguka na kufariki. Wote hao wameiacha dunia nyuma yao na tumewazika chini ya udongo. Hakika itakuja siku yangu na siku yako, basi jiandae kwa ajili ya safari isiyokuwa na rejea baada yake. Ee Mola wetu, tuthibitishie tuwe imara katika dini yako na katika kukuabudu kwa uzuri zaidi. Ee Mola wetu, tupe mazuri katika dunia na akhera, na utukinge na adhabu ya moto wa Jahannam. Amin ya Rabbal alamin.
Jidanganye na dunia ndugu yangu, ninakuhusia. Wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa ndugu yangu leo na
Ishi katika dunia ni kama mpita njia, hebu kafikiria.